أشرقت نفسي بنور من فؤادي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ndugu mtazamaji, ikiwa tuko na mgeni wetu hapa kutoka Mombasa, Sheikh Abu Hamza, tunamkaribisha sana kwenye kaunti yetu ya Kisumu. Karibu sana Sheikh wangu.
Asante.
Naam, tumeona juhudi za Sheikh akiwa sehemu za Mombasa. Tumemwona kwenye clip mbalimbali Sheikh akifanya juhudi, kwa sababu Mombasa ni mji ambao kwamba ni mji wa Kiislamu, tutasema Waislamu wako wengi sana, na tukaona juhudi ya Sheikh wetu Abu Hamza na wenzake wakipiga vita na kutetea kabisa suala la vijana kujiingiza katika mihadharati na wengine kama kulikuwa na suala la mugoka, tukaona wamesimama kabisa kidete kuhakikisha kwamba Mombasa haitochafuliwa, ibaki Mombasa ni mji wa Kiislamu. Japo vijana wengi wamepotea katika hali hii ya kuingia katika madawa ya kulevya kwa sababu ya wamepelekewa na wakakubali, na mwishowe imeleta madhara makubwa. Sasa masha Allah, Sheikh wetu ametuzuru katika kaunti yetu ya Kisumu. Tumetembea hapa na pale, tumetembea kaunti zingine tofauti tofauti. Sheikh wangu, nadhani katika pita pita zako umetembea Kisumu, umetembea Siaya, umeenda Bungoma, umeenda Bomet, umefika. Utepetevu umeuona uko upande gani hasa tukizingatia jamii yetu ya Kiislamu?
Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kusema ukweli, katika zile sehemu zote tumezitembelea, yafaa tuwashukuru wale watu juhudi zao walizozifanya, hata kama ni juhudi dhaifu. Lakini moja ambalo niliona ni dharura, umesahau tu pia tulikwenda Hispania, tukaenda ndani kule Migori, Migori County umesahau.
Naam, naam, Migori County. Naam, afan, afan, naam.
Tumeenda Migori County, tumeenda Siaya, tumeenda Bungoma, tumeenda Bomet na Kisumu. Kwa hivyo kaunti tano katika hii safari.
Ni Kisumu. Mashaallah.
Jambo ambalo mimi sipendi kuwalaumu kwa sababu hawa watu walikuja huku katika hizi sehemu tofauti zile tumezitembelea, utaona hawa watu walikuja na ajenda zao, walikuja pale kwa sababu ya ni business oriented, ni watu wa biashara, yaani time yao nyingi wao ni kujihusisha na biashara zao. Masala ya Uislamu ni ibada zao, yani ile wapi tutaswali kwa vile ni Waislamu sisi, lakini lile la kuwa target wale ambao hawajafikiwa na risala ya Uislamu imekuwa ni masala ya kubahatisha. Sasa mimi nalo ambalo naona dharura liangaliwe katika sehemu hizi zote, hasa Kisii, kaunti ya sita pia tulipokuwa tulianza na Kisii, na Nyamira tulipita, lakini Kisii mi naona Kisii, Bomet na kaunti gani ile nyingine, Kericho.
Naam. Nyamira pia kweli Kisii, Kericho. Naam.
Hizi kaunti tatu pamoja na sehemu zote hizi kwa jumla, mi naona kunahitaji kuweko na structure ya kupangwa mambo, kuwe na plan ya upande wa taalim na upande wa dawa kufikishiwa wale natives wa sehemu zile. Na njia mzuri mimi naona kwamba ni kuwaandaa wale natives wajue wawe wao ndio mashehe wa sehemu zile, kwa sababu watakuwa wanajua lugha za watu wa kwao, watajua mila na desturi za watu wale, watajua namna ya kuishi na wale watu. Sasa katika sehemu nyingi utaona ndugu watu waliokwenda katika sehemu zile ni watu kutoka sehemu nyingine, na wao kuona ule wepesi wa kutamaliana baina yao Mashekhe wamewaleta kutoka sehemu zao, wengine watoka sehemu za coast, wengine watoka sehemu za north eastern and so on and so forth. Sisemi kwamba katika ile misikiti wakiwekwa hawa mashekhe kwamba ni vibaya, kwa sababu wale mashekhe wamekuja kwa ajili ya risala ya watu wao.
Naam. Kweli.
Lakini sisi Waislamu, je, risala yetu ni ya ukabila? Risala yetu sio ukabila, risala yetu ni ya watu wote. Kwa hivyo hawa watu wengine ni lazima tuwe na program za kimakusudi, kuwe na information center, kuwe na data center, kuwe na plani ili siku zinazokuja huko mbele tu focus kuwafikishia dawa wale wa indigenous wa sehemu zile kwa kuwaelimisha vijana wa kutoka sehemu zile, na si kwa kuwapeleka coast, wasome kule kule kwao.
Naam. Naam. Sehemu zile zile zao.
Kwa sababu tumeona madhara wanapokwenda coast na wakaanza kuzoea ule Uswahili, manake coast nayo ina matatizo yao, ina culture yake, ina starehe zake.
Naam. Kweli. Kweli. Kweli.
Kuna mambo ya mabiriani, mapilau, mambazi asubuhi, nini. Yaani mtu akisha kuzoea makababu, sijui nini, mahamri, masambusa, vibibi, machapati, nini.
Makababu zile nini, vibibi na nini.
Sasa wakisha kuzoea ile so called coastalian culture, yani utamaduni wa kipwani, wale wakataa kurudi huku. Tunao mamia vijana wamesoma na mashehe mpaka wategemewa pale ndani ya Mombasa, ni mashehe wakubwa, lakini ukimwambia mtu we mbona hurudi kwenu Bungoma bana, we si Balihia, si urudi kwenu kule, unaona?
Kweli, kweli, kweli. Hawarudi kwao.
Au wewe si Bani Jilda, kwa nini usirudi kwenu? Utaona haipo katika hisabu zao za kurudi kule walipotoka. Kwa hivyo mimi naona katika mambo ya kimsingi lazima tuwe na plani ya education, tuwe na plani ya dawa, tuwe na plani pia ya zile senta zitajengwa wapi. Unajua hizi kaunti sasa zimeleta mabadiliko ya thamani ya ardhi.
Naam.
Ardhi zamani katika sehemu hizi zilikuwa ni rahisi sana, lakini sasa hivi kuja kaunti na ile liquid kufika katika ground, zile ardhi zime appreciate. Maana mimi nina hakika hapa Sotik kama tulinunua hii ardhi miaka 10 iliyopita, tungelinunua pengine hata kwa 20,000 hii ardhi ingepatikana, pengine ikiwa ghali ingekuwa 25,000.
Iliyopita kwa bei rahisi ingepatikana kweli 25,000,
Sasa angalia, kumeongezeka sufuri ngapi, imekuwa 2.5.
2.5.
Unaona? Kwa hivyo nasiha yangu kwa wale ambao wapo sehemu hizi, Waislamu walioko katika sehemu hizi, wajaribu kuwa na watu ambao watakuwa sio wafanyaji biashara, wasomi ambao watakuwa lengo lao ni kuangalia namna gani watafikisha risala kwa watu wengine wa kule. Kuwe na long term plan, yani isiwe ni masala ya leo kwa kesho, ikuwe ni long term plan ya kuweza kuwa na malengo maalum ya kielimu, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kiuongozi, ya kuandaa wale walezi na walimu wa kutoka zile kabila za kule. Nafikiri
Mashallah, mashallah, Sheikh wangu nikikukatisha. Unaposema long term plan unamaanisha kwamba watu wawe na mikakati ya kujua kwamba kwenye kaunti zao kuna senta ngapi, kuna miji mingapi mikubwa, na kama miji ile iko na misikiti, kama ni msikiti ni mmoja, yatakana misikiti mingapi iongezeke pale.
Unajua lazima wao waende na ile kasi inayopatikana katika sehemu zile.
Naam, naam,
Yani unajua kuna kukadiria kwamba mji huu baada ya miaka 20 itakayokuja utakuwa umesambaa kilomita kadhaa. Je, ikiwa umesambaa kilomita zile, huu msikiti tulionao hapa katikati ya hii center utatoshea?
naam,
Hautoshei.
Kweli itakuwa utoshei kweli.
Kwa hivyo tutahitaji misikiti mingapi? Kama Sotik, hii ardhi tunaonunua ilikuwa yataka kuwe na fikra ya kununua ardhi nyingine 10, kwa sababu kuna mji mwingine kule Kaplong ambao waja kukutana na Sotik, na huku pia wa upande huu mwingine.
Nyingine kweli. Kaplong pale kuna na Sotik.
Sasa ukitoka pale Sotik kupika mpaka Kaplong kuna hitaji misikiti mingapi njiani? Ni mingi.
Karibu mingi.
Itakana kama uchache uchache kutakana kama misikiti mitano sita, yani senta za kuwa karibu na watu na iwe ni rahisi mtu kwenda kuteka, sababu Muislamu ata aswali kwa siku mara 5. Kwa hivyo msikiti ukiwa mbali na yeye, na yeye ni mtu wa biashara, uvivu hapo utakuja, shetani ataingia kati, itakuwa masala ya ibada tena ni vurugu mechi, ni pata pata shika, itakuwa sio jambo la kimsingi.
Itaingia.
Lakini ikiwa misikiti itakuwa karibu karibu, kwa hivyo ni lazima watu wafikirie, sio sehemu ambao wako Waislamu tu, hata ile miji ambao hakuna Muislamu hata mmoja. Je, sisi hatufikirii kufanya dawa katika miji ile? Je, akisilimu akipatikana Muislamu kule, familia moja mbili, wataswali wapi? Kwa hivyo ni lazima sisi tuwe na a strategic plan ya kusoma ile ukuaji wa ile miji inakuwa vipi na inakuwa sehemu, inakulia sehemu gani, ya kuwa kwenda hivi, ya kuwa kwenda mashariki, ya kuwa kwenda magharibi, au ya kuwa kwa upande wa janub au shimal.
Naam.
Zile sehemu zinazokuwa lazima sisi tufanye bidii, si lazima kuijenga ile misikiti. Tunaweza tuwe na ploti nyingi tu, kwamba hizi ploti lengo lake ni senta za Kiislamu, skuli, hospitali, sehemu za tahfidh, misikiti, maziara. Pia hawa Waislamu watakufa pia, si kwamba wataishi milele, watakufa.
Kweli kweli
Je, wakifa watakwenda kuzikwa wapi? Haya ndio kwa sababu, kwa hivyo watu wakikaa wakitengeneza ile strategic plan watajua ni vipengele gani vinavyohitajika wao waweze kushirikiana.
kweli, vinavyohitajika
Na haya ni lazima tuseme katika kila sehemu kuweko watu, kisha kuwe na networking, yani namna ya kuleta zile juhudi kwa pamoja na mawazo, watu kubadilishana mawazo, ili isionekane kwamba sisi tuenda kama wazima moto, yani firefighting, yani kukitokea jambo sisi ndio twaenda, likimalizika lile ndio tushasahau.
kwa pamoja kweli kweli kweli. Kukishazuka jambo basi ndo twaenda pale, ndo sasa manake unapoongea unaposema kwamba si lazima zile ardhi zijengwe kwa mara ya kwanza tu uwekwe msikiti, lakini zikishapatikana zile ardhi kunaweza ekwa miundo misingi ambayo kwamba itakuwa inazalisha kitu kidogo,
Ya maslahi ya wakfu ya vioski au maduka ambayo yaleta income mpaka inapokuja kuhitajika sasa, kuhitajika kujengwa msikiti kunajengwa, au kuhitajika msikiti kupanuliwa na zile ardhi zisichukuliwe ardhi ndogo ndogo, yani watu wachukue ardhi za kisawa sawa, yani
vioski na nini Kweli za kisasa. Naam, kwa mfano huo tunaona kuna baadhi ya kaunti ambazo kwamba zimejitahidi sana, zimejitahidi sana. Tukipata miongoni mwa zile kaunti ni Kisumu,
sana.
muungano wa Kisumu Muslim Association ambao kwamba wamejitahidi kuhakikisha wanashughulikia misikiti kadha wa kadha ndani ya kaunti ya Kisumu. Na ukienda Uasin Gishu pia utakuta kuna jambo kama lile, pia wanajitahidi. Ukienda Nakuru pia utapata kuna jambo kama lile. Isipokuwa ukienda sehemu kama Kisii, Narok, Kericho, Bomet, unakuta kuna utepetevu kidogo wa na nitasema labda pia labda kuna uchache kidogo wa Waislamu, lakini wale
Bomet. Sio hoja hata hizi sehemu zote zilizitaja waweza wakawa na umbrella board ambayo
naam, naam, ikawa inakusanya kaunti mzima.
inakusanya hizi kaunti zote, si kaunti mzima, si kaunti moja, ikakusanya kaunti zile ziko, kwa sababu ziko jirani, Kisii na Bomet na Narok na Kericho zipo karibu karibu.
Ehe, naam, Kericho,
Kwa hivyo waweza kuwa na representative kutoka kaunti zote zile, wakatengeneza Muslim Association kwa kaunti zile zote,
Nyamira, kaunti zote zile kwa ile region, North Rift, no, nini South Rift,
ikawa South Rift ikawa wanaangalia maslahi ya sehemu zile.
Nafikiri hili ni jambo lataka lifuatiliziwe na nyinyi watu wa Kisumu ambao already mumekuwa establish, yafaa muwatembelee watu wale mara kwa mara, mujaribu kusaidiana na wao katika kutengeneza strategic plan ya sehemu zile na kuangalia yale mapungufu vipi yataweza kusaidika.
Mashaallah. Sheikh wangu, ndugu mtazamaji, usisahau kwamba unatazama channel ya Al Mawaarid Online TV, na ikiwa bado tunamalizia katika mahojiano na Sheikh, nadhani Sheikh Abu Hamza tunamjua sana na ni Sheikh dai maarufu sana, amefanya bidii tangu akiwa barobaro mpaka leo hii yeye yuko kwenye dawa na hajarudi nyuma. Suala hili au tutasema Sheikh Abu Hamza kama Sheikh Abu Hamza, wengi wanakujua kwa jina la Abu Hamza, lakini ukimuuliza mtu, je, unamjua Sheikh wako ambaye ni Abu Hamza ni nani, jina lake, real name ya Sheikh Abu Hamza?
Hapo tusiwape shida, tuache hivyo, wajue hilo hilo Abu Hamza tu.
Na
Jina langu Hasani Abubakar Abdu Abubakar Yasin.
Masha.
Abu Hamza kwa sababu Hamza ndiye mtoto alikuwa akiishi na mimi. Mimi na watoto wengi, si Hamza peke yake.
Na, naam,
Nina Abdussalam, nina Ahmad, nina Abdurrahman, nina Abdullah na wasichana alhamdulillah. Lakini Hamza alikuwa akiishi na mimi Nairobi, na alikuwa kidogo naye alikuwa na utukutu utukutu kidogo. Sasa asi ikawa jina lake hasa nilipompeleka kwenye tahfidhi ya Qur'ani, kukawa kuna mivutano baina yeye na walimu wa tahfidhi ya Baitul Mal.
kawaida. Naam, naam.
Hapo ndipo jina la Hamza lilichangaa sana, sababu tulikuja tukamkosa Hamza, tefutwa haonekana.
Mm.
Alipopatikana akasema, mimi bwana niko katika crossfire. Kienda kule kwenye tahfidhi, yule mwalimu kihifadhi ananichapa, kitohifadhi ananichapa, kisoma ananichapa, kinyamaza ananichapa, katika hali zote mimi nachapwa.
Eh, anichapa.
Nikaona siwezi kwenda kule, na kirudi nyumbani baba na hatakubali, atanichapa.
Eh, eh,
Sasa mimi nikaona afadhali nitafute pahali kokote niende.
eh.
Wiki mzima Nairobi watu mpaka walifunga kazi kwa tafuta Hamza hapatikani kwenye mochari zote, mahospitali yote, polisi zote.
Subhanallah, subhanallah.
Sasa hapo ndio Hamza lilikatangaa sana jina lake la Abu Hamza likatangaa zaidi wakati huo.
Jina la Hamza likatanga.
Ni hili tokeo lililotokea Nairobi.
Mashaallah, mashaallah. Sasa mtazamaji, umejua vile Abu Hamza alianza kuitwa Abu Hamza kwa tukio gani lililotukia mpaka Abu Hamza likatokea hilo jina Abu Hamza.
Mwenyezi za,
Naam, Sheikh wangu, we umeanza da'wa lini?
mimi tu nikitoka university na 1985, nilikuwa Lamu visiwani, Lamu Mashariki.
Naam.
Nikitoka nilisoma Riyadh mimi Jamiatul Imam.
University gani hiyo? Masha.
Nilipomaliza tu nikaenda kule visiwani, nikaenda pale kule haswa tumbuko letu, na ilikuwa liyundhira qaumahum idha rajau ilayhim.
Idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun.
Kwa hivyo sasa mimi nilianza dawa Lamu Mashariki na 1985, na hapo ilikuwa yani dawa ya sunna iko moto sana, maanake ni kama kushika kaa la moto wakati huo.
Naam. Mashaallah. Moto kweli.
Na alhamdulillah, lakini kulikuwa na marehemu Sheikh Muhammad Sharif alikuwa Kizingitini.
Naam.
Sasa kama mimi nafanya Tundwa, Kizingitini na vile vijiji vyote tukawa tukashirikiana pamoja na yeye na Sheikh Hassan Omar ambaye yuko mpaka sasa Kizingitini na wengineo.
Naam, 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 namjua.
Naam.
Mashaallah, Sheikh wangu. Na tunaona dawa umeanza muda mrefu uliopita, na katika mujtamaa wetu wa Kiislamu kwa kweli tuko na vijana wengi ambao kwamba wameenda kusoma, wameingia kwenye marakiz mbalimbali, wameingia kwenye jamia mbalimbali na wakarudi, lakini baadhi yao utawakuta wameingia kwenye masala ya biashara, wameingia kwenye masala mengine, masala ya dawa wakayapa mgongo.
Naam. Sana.
Upi wasia wako juu ya vijana kama hawa
Si kwao, wasia wangu kwa umma.
kwa umma?
Lazima tutengeneze auqaf zenye za kisawasawa za kueleweka, ili Hawa vijana wakitoka kwenye taasisi za ilmu waweze kusapotiwa, waweze kufanya dawa, kwa sababu hawa vijana wakitoka huwa wamejenga taswira zao, ataka kuoa, ataka kuwa na watoto, ataka kuwa na family.
Naam. Naam.
Sasa haya yote ni mambo hayawezi kufanyika ila kwa uwezo. Sasa ikiwa jamii zetu hazina support za kuweza kuwasapoti hawa vijana, hatuwezi kuwalaumu kwamba hawa vijana wameingia kwenye, kwa sababu biashara ukiingia ina mvuto wake, ni dunia ile.
Kweli.
Lakini kukiwa na aukafu za kumakinisha wale vijana wanaotoka wanaomaliza kusoma, na kukiweko na taasisi za kisawasawa, yani taasisi ambao wao waweza kutekeleza yale majukumu yao vizuri, nadhani badala ya sisi kupeleka lawama, sisi tutafute suluhisho. Na mimi sipendi sana lugha za kuwalaumu watu, mi nasema napenda lugha za kutafuta suluhisho. Hili ni tatizo lipo, suluhisho ni nini? Sababu yule unataka kumlaumu, ukiangalia yeye binadamu, yeye ana mahitaji ya kibinadamu, ataka kuoa, ataka kuwa na familia, anataka kama binadamu mwingine yoyote.
Kweli.
Sio kwamba yeye amesoma dini, kwamba madamu amesoma dini basi aje yeye atumikie jamii kisha awe ni mtu omba omba. Si inateremsha ile hadhi ya dini pia. Kwa hivyo lazima sisi kama umma tufikirie namna gani zile tulizonazo tutazihifadhi vipi, zile aukafi zilioko zitahifadhika vipi, na vipi tutaongeza na nyingine.
Kweli, kweli, kweli. Na nyingine.
Yeah.
Mashaallah. Mwisho tumebakisha mawili. La kwanza, sehemu hizi ukija sana sehemu za Nyanza,Western. Sasa hivi sehemu za Western kuna janga moja ambalo kwamba sasa hivi limekuwa ni donda sugu. Kule Western kunajulikana ndio Uislamu uliingia mwanzoni na ukaenea kweli kweli, na kwa sasa hivi unakuta tena Uislamu unaanza kufifia, na ukifuatilia unakuta ni Waislamu wenyewe wamezembea, na kuzembea kwenyewe unakuta Waislamu wamekwenda kupuuza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na makatazo yake.
Sana.
Badili yake wakawa wanafanya makatazo ya Allah ambayo amewakataza. Mfano vijana wengi wa Kiislamu wakawa unakuta wanaoa mabinti ambao kwamba si Waislamu.
Sasa hapa na tutarudi pale pale kwenye suluhisho ni nini?
Naam, naam, naam,
Wale vijana asili yake hawakupata msingi mzuri wa malezi, wameleleka katika taasisi ambazo si za Kiislamu, wamesoma katika mashule ya kawaida. Haya mashule hayana maadili mazuri. Kwa hivyo suluhisho ni kwamba ni lazima katika sehemu hizi kuwe na integrated schools.
naam, naam,
Zile shule ambazo zilikuwa ni za Waislamu zirudi katika hadhi ya Uislamu. Leo nimefurahishwa sana, nimeona clip ya kutoka Garissa.
naam.
Kaunti ya Garissa imelipia watoto 800 wafanye education.
Masha Allah, Masha Allah.
Kisha wale watoto wakawa wanajifakhiri kwamba sisi twasoma education, turudi kwetu tuwe walimu. Katika jambo ambalo linatakikana lifanyike sehemu ya Bungoma na zingine, lazima tutilie mkazo kuanzisha taasisi zetu integrated schools, kwa sababu ya kuhami ile identity ya mtoto wa Kiislamu. Kwa sababu hawa watoto wakisoma katika environment ya misikiti, wakisoma katika environment ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume, watainukia kwamba sisi ni Waislamu, tuna maadili yetu, lazima tuyahifadhi.
Kweli, kweli, kweli.
Kwa hivyo suluhisho ni hili, hakuna shortcut. Na mimi na hakika tukijenga taasisi nzuri za kike na za kiume ambazo zitajenga yale maadili mazuri kwa wale watoto wa Kiislamu, nina hakika hadhi ya Waislamu katika sehemu za Bungoma na nyingine zitarudi kama zilivyokuwa.
Tarudi kweli. Masha Allah.
No.
Mwisho ni suala kidogo tatanishi na zimesikika baadhi ya clip Kutoka kwako, na hasa ilikuwa unafanya juhudi wewe kusafisha mji wa Mombasa, kutuma ujumbe au kuweka ujumbe kwamba mji wa Mombasa ni mji unafaa uwe ni mji wa kinidhamu. Na miongoni mwa message ulizotuma ni kuhusu vijana wa mitaani chokora, na likatumika neno chokora.
Sana sana.
Naona katika mujtama kuna watu wengi, kuna sisi Waislamu na kuna wale ambao kwamba sio Waislamu. Utawaona wale ambao kwamba sio Waislamu, wao badili yake badala ya kuwakejeli wale watoto na labda kurusha maneno makali kwa wale watoto, wao watatengeza siku, watawaandalia chakula wale watoto, watafutia nguo wale watoto. Kama juzi juzi kuna mzungu fulani alikuja hapa Kisumu na akakusanya hao watoto takriban 500 600 kwa muda wa siku 3, akawatengezea chakula, akawaogesha, ni akafanya mpango wa watoto wakawa wasafi, wakatokezea baada kama siku 3 hivi, wakatokezea kwenye mbele ya watu hawa watoto. Yani kuna namna fulani wamefanyiwa ya kufurahishwa. Sasa ikija upande wetu sisi Waislamu, tumezembea na ikawa hatujali kabisa masala haya ya kuwajali watoto wa mitaani, lakini pia wewe ukasikika ukisema watoto hawa waondoshwe, waondolewe kabisa kwenye mji wa Mombasa.
Ungejua yale wanayoyafanya na nyuma ya pazia kuna nini, ungeona niliyosema mimi ni sawa.
Naam,
Kwa sababu gani?
naam,
Hawa watoto wanatoka sehemu fulani, sitaki kuitaja,
naam,
wana kwao, wana wazazi wao. Ukimgusa mzazi wake atatoka huko alipotoka aje akupelekewe polisi.
atatoka
Lakini huyu mtoto amekuwa mkora sasa. Mama zetu na dada zetu hawawezi kutembea mitaani, wanachukua vipanga wakiwapiga watu na kuwanyang'anya vipoti na kuwanyang'anya masimu.
Ukiwapiga
Hawa wana kwao, wana mamama zao, wana baba zao, sawa, ni waregeshwe katika sehemu zao. Huo ubinadamu waende wakafanyiwe na kila mtoto anajulikana, kila mtoto ukimshika tu, ukimuinterview atakwambia mimi natoka sehemu fulani, mamangu ni fulani, babangu ni fulani.
wajulikane sehemu walizotoka na nini. Kweli.
Hao watoto wakiachwa wadogo watainukia, watakiachwa hivi hawana elimu, hawana ulinzi, hawana kesho. Hawa litakuwa ni jeshi hili la kutuletea sisi wenyewe matatizo yetu akina Wakali Kwanza, watoto wa sisi watoto wa bibi yetu yenyewe yatushinda, halafu tukubali na haya yatu.
Kweli kweli kweli,
Kwa hivyo mimi nilivyosema na bado msimamo wangu ni ule ule wao.
msimamo
Gavana aliitikia na akawaregesha kwao.
Mashaallah, mashaallah.
Unaona, sisemi wakiregeshwa kule kwao wasifanyiwe binadamu, wafanyiwe, lakini kuna watu wanaowahusu hawa watoto.
Naam,
Kwa nini sisi tuchukue burden zetu Wakali Kwanza hatujayaweza, tupate na mzigo mwingine?
wanaohusu kweli
La, mimi naona sawa ni waregeshwe katika masehemu zao, wazazi wao na serikali ndio ina haki zaidi ya kuchunga. Hawa ni raia kama raia wengine, waangalie watafanywa vipi, watasomeshwa vipi, wajishughulishe.
kweli kweli. Naam, Sheikh wangu, kwa maneno hayo ni kuonyesha wazi wazi kwamba maneno ya Sheikh kwamba watoto wa mitaani, watoto wanaorandaranda mitaani wa chokora, japo hatupendi kutumia neno lile chokora, lakini ndio jina ambalo kwamba wengi wanawajua nalo sehemu za Mombasa. Ukija kwetu huku Kisumu wanaitwa ninja, wanaitwa watoto ninja hawa. Sasa msimamo wa Sheikh ni ule ule kwamba watoto hawa watafutiwe makwao, warudishwe makwao, warudishwe mashule. Watoto hawa kuna wazazi wao, kuna jamaa zao, lakini wamewaachilia wanarandaranda mitaani. Wakirudishwa makwao, wawekewe nidhamu, warudi shuleni. Ama utakuta labda mtu mwingine anamrudishia maneno Sheikh na kumlaumu Sheikh. Si wakati mzuri wa kufanya hivyo, bali ni kumsupport Sheikh wetu, ni dai wetu, na amefanya kazi hii kwa muda mrefu. Shekhe, tunakushukuru sana na tunakupongeza kwa juhudi yako kubwa.
Karibu Kisumu mara nyingine tena na tena.
Mimi sitokuja Kisumu mpaka mnambie strategic plan ya zile Bomet na Kisii na Narok na Kericho ziko tayari.
Naam, ya Bomet na Narok na Kericho. Insha Allah, Sheikh wangu, jambo hili tunalifanyia.
Okay. Mkiniambia hizi zimepatikana, nitakuja niweze kuziona ili tusaidiane kwenda mbele.
Naam.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu mtazamaji, ikiwa unatazama Al Mawaarid Online TV, tumekuwa na mgeni wetu ambaye ni Sheikh Abu Hamza kutoka Mombasa. Alitembelea katika kaunti yetu ya Kisumu na ametembelea kaunti zote hizo ambazo kwamba umesikia ametembelea, na lengo kubwa ni da'wa na kufikisha ujumbe mzito sana ambao kwamba Sheikh amefikisha kwenye sehemu hizi. Hatuna la kumlipa shekhe, hatuna la kumlipa. Aseba, man sanaa ilaykum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu, atakayewafanyia wema, atakayewafanyia uzuri, basi mumpeni zawadi huyu mtu. Lakini msipopata zawadi ya kumpa, tunampa zawadi ya dua ya kumwombea shekhe wetu umri, Allah ampatie umri na ampatie taufiki ya kufanya matendo mazuri, na mwishowe tukutane tena hapa Kisumu.
Amin.
Tusipokutana hapa, tutakutana pia katika janna ya Allah Firdaus al-A'la.
Naam. Firdaus al-A'la.
Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي.